Karibu kwenye kipindi chetu na tunataka tuzungumzie matatizo ya kina mama ambayo wanasumbuliwa sana. Tunataka tuzungumzie wale kina mama ambao ni matatizo ya kuumwa tumbo ama tunazungumzia chango, na kuna wengine chango lao linasumbua vipi? Kuna wengine chango linasumbua, wanapata maumivu makali ama wanapata hedhi ya kujirudiarudia. Sasa chango ni sehemu ya matatizo ambayo kina mama tunazungumzia. Kuna chango ya aina nyingi, kuna chango la kumwaga, chango la kukata chini ya tumbo, chini ya kitovu, kuna chango la kubana kwenye njia ya haja kubwa, kuna chango lingine unatapika. Haya yote ni kwa upande wa kina mama tunaita machango kwa lugha ya Kitanzania. Lakini kwa wenzetu wana namna yao wanayaita, lakini sisi tunasema kwamba mwanamke yule ambaye anasumbuliwa haya machango, maana yake dalili zake ana uzazi mkubwa, na likipona hilo tatizo maana yake anaingia kwenye uzazi. Sasa hiyo ndiyo tunashumu sana. Sasa leo tunataka tupate mmea unaitwa mkundekunde. Mkundekunde ni sehemu ya mimea ambayo inawasaidia sana kina mama wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la chango. Sasa tunachokifanya, tunataka tuchukue mchango na mti mmoja unaitwa mpingi. Chango, yani mkundekunde pamoja na mpingi. Mpingi unasaidia sana kwa machango kwa kina mama, lakini pia inasaidia sana wale ambao ni matatizo ya ngiri kwa upande wa kina baba. Unatakiwa uchukue mkundekunde kidogo unga wake. Yaani unaweza ukachukua mkundekunde kwa usaga ukapata ule unga wake, majani yake ama magome yake au mizizi yake, ukachukua na mti wa mpingi nao ukausaga pamoja, kisha utakuwa unatumia kwenye maji moto asubuhi na jioni. Yaani maana yake utachukua mkundekunde pamoja na mpingi unachanganya pamoja, kisha utakuwa unatumia kwenye maji moto asubuhi na jioni. Kwa wale kina mama ambao ni matatizo ya chango, hilo maumivu ya chango yataisha. Lakini pia kina baba wenye matatizo ya ngiri na maumivu ya tumbo nayo yataisha. Na wale ambao wenye matatizo chango wanapata maumivu kwenye njia ya haja kubwa, hayo maumivu yataisha. Na kama wana chango la kumwaga nayo hiyo hali itaisha. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto zozote zinazohusiana na mambo ya uzazi, basi hebu tuwasiliane, nitafute na hakika tutakusaidia. Napatikana maeneo ya Kongo Mongola Ndege, na mimi ndio mtaalamu wa tiba ya mambo hayo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, unateseka, familia, mawifi, wakwe wanakupa maneno ambayo mabaya yanakuletea adha kuyasikia, wala usifadhaike. Hebu tuwasiliane na hakika tutakusaidia. Tunatibu magonjwa mengi, tunaondoa uvimbe kwenye via vya uzazi, tunazibua mirija kwa kupitia mimea tiba, lakini pia tunamsaidia mwanamke kubalance homoni zake kurudi kwenye hali ya kawaida. Hiyo ndiyo kazi yetu sisi kwa kupitia mimea yetu, mimea tiba. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama una changamoto zozote, usisite kunipigia simu. Namba yangu unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Unaanza alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Na hakika ukinipigia tutaongea vizuri na nitakusaidia. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.